Hebu tuone Ufunuo hapo juu hiyo 22, kuanzia hapo 2 tuende tukimbie mpaka hapo 8, tuone inatuambia nini kuhusu huyo mji. Katikati ya njia kuu yake na upande huo na upande ule wa ule mto ulikuwepo na mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuponya mataifa. 3 Wala hapata kuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Baba cha Mwana Kondoo kitakuwemo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia. 4 Nao watamuona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. 5 Wala hapata kuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala nuru ya jua, kwa kuwa Baba atawatia nuru nao watatawala hata milele na milele. 6 Kisha akaniambia, maneno haya ni amani na kweli. Na Baba wa roho za manabii alimtuma malaika wake waonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuweko upesi. 7 Na tazama naja upesi. Heri yeye ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. 8 Nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo haya, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nilianguka ili nimsujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha haya. Basi maandiko hapa inasema hivi ya kwamba Yohana, wale ambao wanasoma maandiko vizuri, ni yule ambaye alikuwa anapendwa na Mwokozi wetu sana, na Mwokozi akasema ya kwamba huyu ati mmoja wenu hata oja mauti kama hajaona uzima wa milele. Yohana aliona mambo haya na akayashuhudia, na hapa maandiko inatuambia kwamba katika wakati huu alipokuwa akiona mambo haya, ni mambo makubwa sana, na tunayadhamini na kuyaamini, ni ya hakika na ni ya ukweli. Na ndani ya huu mji maandiko inatuambia kwamba kutakuwa na mti kando kando ya mto, kutakuwa mara 12 kwa mwezi. Ni nini? Ya kuponya mataifa. Kwa hivyo back in Eden tutarudishwa mara ya pili kupitia kwa kuoshwa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo ambaye ni Mwokozi wetu Mesaya. Na hapa tutakapoingia katika huo mji, wanadamu, maandiko hapa unabii, ate wale wanaokubali huu unabii ni vibaya sana kuwa ya kwamba wewe hauongozwi na unabii. Hapa Biblia inasema hata onyo limetolewa ati mstari wa 7, na tazama naja upesi, heri yeye ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Kuna watu ambao hawako katika imani ya unabii, na una shida kubwa kwa sababu mambo yatakuwa ikitokea mara kwa mara na wewe hujui. Lakini hapa tunakutangazia kwamba kuna unabii umetabiri katika kitabu cha Ufunuo kinapofunga Biblia kwamba mji wa Yerusalemu unakuja, na utakapokuja wateule wataingizwa ndani, na wale wote ambao ni wadhaifu kwa njia mbalimbali hawatakuwamo ndani. Watenda dhambi wote watasukumwa katika ziwa liwakao moto wa milele na milele. Kwa hivyo Yohana alionyeshwa jambo hilo. Tukiendelea ni kwamba ni tuone Isaia 66, tuone hapo maandiko inatuambia nini, kutakuwaje kuhusu wale wateule watakapoingia huo mji. Maandiko unabii unatuambiaje? Ikiwa Yohana ametuambia mambo haya yote na tumekubaliana nayo, na hakuna watu ambao hawatamani huo mji ambao Mwokozi wetu alienda kutuandalia. Utasikia watu wakisema kwamba fulani amezikwa, alienda mbinguni kwa Baba, ameingia katika mji mpya wa Yerusalemu, na wengine ya kwamba mji unakuja. Lakini hapa Biblia inasema hivi, twangoja mji uje, na utakuja tu ukiwa empty. Watu watakuja kuingia ndani, washirikishwe katika Hali hiyo na Mwokozi wetu hapa hapa duniani wakiwa ni watu wasafi na watu watakatifu. Isaia 66 inasema nini? Tuone sura hiyo ya 21 to 24. Inasema hivi kuhusu hiyo mji: na baadhi ya hao nitawataa kwa kuwa makuhani na Walawi, asema Baba. 22 Kama vile mbingu mpya na nchi mpya zitakavyofanywa, zitakavyokaa mbele zangu, asema Baba, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. 23 Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Baba. 24 Nao watatoka nje na kuitazama mizoga ya watu walioniasi, maana pumzi za wao hawatakufa, wala moto wao hautazimika, nao watakuwa chukizo machoni pa wote wenye mwili. Yaani Isaya naye alikuwa ametabiri kuhusu huo mji. Hata Ezekieli 48 ukisoma utaona kwamba Ezekieli aliona huo mji kipimo yake, isipokuwa ni nafasi hatuna. Lakini hapa nimesoma kwa sababu ya hivi ya kwamba waovu hawataruhusiwa wakishahukumiwa na kutupwa katika ule moto uwakao milele ambao hautazimika, bahari hiyo ya moto. Wateule ambao watakuwa ndani ya mji wa Yerusalemu, maandiko inasema watakuwa, kuna wakati ambapo watakuwa wakifunguliwa, na hapa inasema ni kutoka mwandamo wa mwezi na hadi sabato na hadi sabato, ati watakuwa wakienda kutazama miili ya wale watu ambao waliasi maandiko ya Baba wetu, wakakuja kinyume na wakatenda dhambi, wakafanya machukizo mbele za Baba wetu muumba wa mbingu na nchi, na wakapinga wokovu wa Mwokozi wetu, na wakapinga amri za Baba wetu alizoziweka katika maandiko. Watu hawa ni kwamba watakuwa chukizo na wateule watakuwa wakiwatazama, na maandiko inasema hapa ya kwamba sisi ama wewe utakaobahatika kuingia katika uzima wa milele, tumesikia jina la Baba la Mwana litaandikwa katika usoni mwako na jina la muji. Na hapa maandiko inazidi kusema ya kwamba wale ambao watashinda kufaulu kumiliki ufalme wa miaka 1000 ndio watakaingia katika Yerusalemu mpya, nao watafanywa kuwa makuhani. Hali ile iliyokuwa kwa zamani ni kwamba hilo jina bado linasimamiwa. Watu gani ambao watakaa humo? Wewe ambao umeshirikishwa na watu wa baba wetu ambao ni wana wa Israeli waliokubali kumpokea Mwokozi na ya kwamba na kumwamini. Sisi ambao ni watu wa mataifa tutajumuishwa pamoja na milango ile 12 ya mule muji, watu wataingia kupitia kabila hizo. Sisi ambao tutakao kuwa tumetoka katika mataifa mbalimbali ambao tumemwamini Mwokozi wetu. Na ni kwamba Isaia anatutangazia kwamba kuna moto wakao milele. Na katika habari hizo ni kwamba ndani ya Yerusalemu ni furaha ya milele. Waibrania 4 na mstari wa 8 na wa 9, na tulisoma wakati mwingine, ni kwamba kumesalia raha ambayo ni raha ya siku ya Sabato ya watu wa Baba, watu wa Baba ambao ni taifa la wana wa Israeli. Na wewe ambao unataka kujiunga nao kwa njia ya imani, wewe ndio utaona ufalme wa miaka 1000 na kuingia katika Yerusalemu mpya, ikiwa utakubali kurekebisha tabia zako na mienendo zako. Ati ni heri walalao katika Mwokozi na tabia zao zikiandamana pamoja nao. Ufufuo unakuja na tutashirikishwa katika ufufuo huo, wale ambao watakuwa wamelala na wale ambao hawatakuwa wamelala Ni kugeuzwa, watageuzwa miili yao wakuwe na miili ya Roho Mtakatifu. Kutoka hapo maandiko inasema tutakuwa na miili ya malaika. Hatutakuwa tena katika shida ambazo tunapitia, hakutakuwa kuolewa na kuoana, hakutakuwa mambo ya kulima, hatutakuwa na milima, hakutakuwa na jua. Yaani utukufu wa Baba wetu ndio tutadumu nayo milele na milele. Shida hizi wataka zikwishe, mwamini Mwokozi wetu. Hebu tuendelee kidogo tukimaliza Mathayo 25 na mstari huo wa 41 unasema nini? Ya kwamba hapa kuna mambo ambayo mengi ambayo tumewasha, lakini lengo letu lilikuwa ni kuonyesha ya kwamba kuna hukumu ambayo haina budi kuja na mwenye ambaye atahukumu watu ni nani. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekwa tayari Ibilisi na malaika zake. Unaona ya kwamba wakati wa siku hiyo ya hukumu, Mesia ataambia wale wote baada ya kuwahukumu waondoke waende katika moto wakao milele, kule ambapo Ibilisi atakuweko pamoja na malaika zake, malaika wale ambao waliharibu enzi wakati wa Nuhu na wakati wa Sodoma na Gomora na wakati wetu wa sasa. Tangu wakati ambapo Mwokozi alipaa kwenda mbinguni, shetani amefanya mambo mengi sana ndani ya mawazo yetu, tumeharibika. Ukitazama kila mahali ni matetesi, ni shida nyingi na mambo mengi. Haya yote ni kwamba wanadamu ambao wanafuatana na mawazo ya Ibilisi ni katika ziwa liwakao moto wa milele. Hiyo ni Mwokozi wetu aliyoweza kusema. Mathayo 13 na mstari wa 39, tutasoma mistari kadhaa hapo ambao nitaendelea nayo hapo, nitakimbia tienda mwisho mwisho. Ni kwamba Mathayo 13 verse 39 inasema nini? Inasema hivi. Inasema hivi ya kwamba yule adui aliyepanda ni Ibilisi, na mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Ya kwamba adui amepanda ambao ni Ibilisi, watu wengi wataingia katika jehanamu. Na hapa ni kwamba wakati Mwokozi wetu atakapokuja, atatuma malaika wa kuvuna mavuno mahali hapa duniani, kuvuna wateule. 40 inasema nini? Inasema hivi: basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. 41 Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi. 42 Na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno. Ya kwamba waovu wote, na ndio maana hakuna haja ya kujigamba, hakuna haja ya kujigamba na kundi, hakuna haja ya kujigamba na wingi wa watu, hakuna haja ya kujivuna na kujidai na wingi wa watu na kanisa. Hapa Biblia inasema, wewe unajuaje ni lini uliingia katika kitabu cha uzima wa milele ukaona ya kwamba wewe unafaa mahali pale? Hii ni vita tunapigana. Tuone ingalawa ya kwamba nyakati hizo zikiingia sisi tumekubalika. Hapa hukumu ya milele imewekwa na malaika watakuja kusanya watu na waovu wote wataingizwa katika moto wakao milele. Tanuru ya moto ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Chunga sana, usije unajivuna, unajigamba, unajidai kwa mambo ya imani, na mwisho ukajikuta ukiomboleza na kusaga meno na wale watu ambao hata ulikuwa ukihubiria, hata ulikuwa ukishirikiana na wao, ukidhania ya kwamba muko katika njia.
Ya kweli iongozao katika uzima wa milele, na kumbe hakuna. Na ndio maana tuliona ya kwamba kuna watu ambao wanahubiri na mwisho wale watu wataingia katika moto wakao milele. Watu ni vizuri kupata kuelewa ya kwamba maneno ya ujumbe wa Mwokozi wetu ambaye ni Mesaya aliyezaliwa huko Bethlehemu ni kwamba watu wote wakae tayari kumngoja. Heri walioalikwa katika karamu ya mwana kondoo. Heri walioalikwa katika karamu ya mwana kondoo. Hebu tuone Ufunuo 19, tuone inatuambia nini ambayo itatufungia mahali pale. Wewe chunga usije siku ile ukatupwa katika bahari ya moto na kuogelea huko milele na milele, na huko ulikuwa ukisukuma watu na maneno mengi na kujidai na dini na kanisa na mambo mengi, lakini mwisho ujikute unaogolea na wale ambao tulisikia wachawi, waongo na walevi na watu wa anasa za aina mbalimbali. Tunafunga na hivi, ni Ufunuo 19 mstari wa 9 unasema hivi: naye akaniambia, andika, heri walioalikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Baba. Heri walioalikwa katika karamu ya mwana kondoo. Heri walioalikwa kumiliki ufalme wa miaka 1000, na hapo wakalia vikiti vya kuhukumu mataifa ambao watakuwa wameenda kinyume ya maandiko haya. Heri walioalikwa kuingia katika Yerusalemu mpya ambayo tunaitarajia ikishuka kutoka mbinguni, tuwe wao wa kuingia katika sehemu hiyo, katika ufufuo wa kwanza. Tafakari mambo haya, tutaendelea baadaye tutakapopata nafasi, tutakuja tukirudia polepole, tukiongeza mambo mengine ambayo yamesalia kuhusu tumaini hili la uzima wa milele. Katika neema ya Baba wetu, ndani ya Mwokozi wetu, nyote ambao mnasikiliza na mnajifunza pamoja nasi, tafakarini hayo. Roho wa Baba apate kuwasaidia na kuwarejesha njia ili mupate kurithi uzima wa milele ambao mwanadamu aliahidiwa ya kwamba dunia hii alibarikiwa adumu milele na milele, kwa sababu dunia ni ya kudumu milele. Tutarudishwa Eden kama jinsi tumesikia na maandiko yametuelezea, na wenye hekima wameshaelewa mambo ambayo tunatumainia, na Baba awabariki.